Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Tuko live kupitia Clouds TV, kupitia Chomoza asubuhi hii ya leo.
Ndio.
Karibu sana uweze kuzungumza na Watanzania, lakini kabla ya kuweza kuongea mengi, kwa ufupi sana, hebu niambie taarifa za mpendwa wetu hayati JPM, wewe ulizipata wapi na ulikuwepo wapi?
Mimi nilikuwepo nimetoka kwenye huduma.
Ndio.
Nilikuwepo nimetoka kwenye huduma siku hiyo ambayo Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi akiwa anatangaza wakati akiwa makamu wa rais.
Ndio.
Nilikuwa nimetoka kwenye huduma usiku, ghafla nikatumiwa clip ambayo akiwa anatangaza wakati nafika nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Pole sana. Labda unaweza kusema tu baada ya kupata taarifa hiyo, nini ambacho kilizungumza kwenye akili yako wakati katika mazingira kama hayo?
Kwanza niseme sio mimi tu, kwa mioyo ya Watanzania wote hatukuwa tayari kupokea taarifa ya namna hiyo. Mioyo ilikuwa haijakaa sawa kupokea kwa sababu ya vile tulivyomjua rais wetu, vile alivyokuwa na msimamo katika imani, na hata taarifa ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko kwa watu wengi. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, baada ya kupata taarifa nilikaa kimya kwanza.
Ndio.
Kwanza ni kama giza liliingia. Lakini Biblia inasema amani ya Kristo inayopita akili zetu inahifadhi mioyo yetu. Kwa hiyo ile amani ya Mungu ndio ilichukua nafasi, lakini kwa kawaida ilikuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. Nilipata bahati ya kukuona uwanja wa Taifa, lakini pia nimeambiwa uliweza kwenda mpaka Chato. Ni kweli Mtume Mwamposa?
Nilifika uwanja wa Taifa,
Ndio.
lakini Chato sikufika.
Ndio.
Nitafika wiki hii inayokuja, wiki ambayo tunaingia, kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea ambayo siwezi kuyaeleza hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilitokea gari yangu ilishafika kabisa mpaka Mwanza, lakini kuna jambo ambalo lilitokea ambalo siwezi kulieleza moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wiki hii lazima nilifika, lazima tufike mahali alipolazwa mtu wa Mungu huyu.
Amina. Mtumishi wa Mungu, kwa sasa Watanzania bado tuna simanzi, lakini kama taifa tumeambiwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia ni maombolezo ya siku 21.
Ndio.
Watanzania bado tuna maumivu. Katika kipindi kama hichi, nini ambacho unaweza ukatusaidia mtumishi ili tuweze kurudi kuwa katika hali yetu ya kawaida? Nini tunatakiwa kufanya?
Jambo la kwanza ni lazima Watanzania tuelewe.
Ndio.
Ni lazima Watanzania tuelewe kwamba Rais Magufuli Mungu ndiye aliyetupa.
Ndio.
Rais Magufuli ndiye aliyetupa, tumepatiwa na Mungu, na Mungu alijua muda wake, na Mungu alijua tutafika naye wapi.
Ndio.
Japo kuna mambo ambayo kama kanisa la Mungu lazima tujifunze. Tujifunze kwa nini? Kuombea viongozi wetu.
Sawa.
Mungu anapotupa kiongozi kama huyu ambaye msimamo wake ni katika maandiko na neno la Mungu, kanisa la Mungu linatakiwa lijipange kumwombea sana, kwa sababu ni mtu muhimu sana. Unajua, hata kama ilikuwa ni Mungu anasema aondoke, Kanisa likiomba, kimeandikwa, tunajua kabisa Mungu anawasikia watakatifu wake.
Amen.
Kwa watu wa Mungu, hata wakati mwingine tunatakiwa tujifunze
Ndio.
kwamba mtu kama huyo anakuwa na vita kali sana,
Mm.
na hakuwa anapigana vita tu ya kawaida, ilikuwa ni vita ya kiuchumi,
Mhm.
na alikuwa ni kiongozi aliye mbele ameshika silaha.
Mhm.
Na mtu kama huyo anahitaji watu wa kumwombea kupita kawaida.
Mhm.
Na sasa kama ameondoka, tunafanya nini sasa?
Naam.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kukubali jambo ambalo limetokea kwamba Mungu asante kwa majira ambayo ulitupa.
Mhm. Mhm.
Alisimama kama kiongozi, alisimama kama mwalimu, alisimama kama muonyesha njia.
Mhm.
Na mimi nasema Rais Magufuli alipokuja Tanzania au alipoletwa na Mungu kusimamia nchi hii, alikuja kama mtu aliyekuja kuwasha taa ambayo ilikuwa imezima maeneo mengine.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani watu wameanza kuona kumbe nchi inakwenda hivi, kumbe nchi haiendeshwi namna hii, inaendeshwa namna hii.
Mhm. Mm.
Kwa sasa hivi hata mtu akikosea watu wanajua hapa haendi sawa na hapa anaenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa huyu aliyemleta, na mpaka sasa amelala, lakini amewasha taa.
Naam. Naam.
Amewasha taa. Na Rais John Pombe Magufuli aliyelala katika Bwana, amelala ndio, hayupo, lakini ameacha mbegu,
Naam. Amen. Najua kwa sasa hivi ndio.
hajaondoka. Yes.
Ninajua uko kwenye harakati za kuingia kwenye ibada hapo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwahudumia. Kwa kifupi tu labda unazungumziaje baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu ambaye sasa anachapa kazi? Una labda kusema kwa kifupi tunaweza kusema nini kwake, lakini pia tungetamani utuombee kama taifa kwa ujumla, lakini pia umwombee Mama Samia ili tuweze kuendelea na majukumu ambayo Mungu amempatia na ambaye amempatia mama.
Amen. Niseme hivi, serikali kulingana na katiba ya Tanzania haijakosea na iko sawa kumpa rais wetu Mama Samia Suluhu, kwa sababu number one, yeye ndiye alikuwa Joshua katika safari ya kuongoza nchi. Yeye ndiye alikuwa kiongozi mwenza au Joshua. Musa akiwepo, Joshua yupo. Maanake Joshua alijua Musa anapita wapi, anakaa wapi na huwa anafanya nini.
Mhm. Mm.
Kwa kwake huyo ni rahisi sana kutupeleka katika mfumo ule ule
Mhm.
ambao tunajua kabisa ni baraka, na amesimamishwa ili aongoze nchi yetu.
Mhm.
Na cha pili ni kwamba huyu mwanamke ambaye watu wanaweza kusema rais wa nchi yetu sasa aliyechukua nafasi alikuwa makamu wa rais ni mama.
Mhm.
Mama ni mtu wa Mungu sana.
Mhm.
Mama ni mtu ambaye hata nyumba ikijengwa ikiwa na mwanaume tu huwezi kuona imepambwa, lakini mama huja kukamilisha.
Mhm. Mhm.
Mwanamke ni mkamilishaji, anatengeneza.
Naam. Mm. Mm.
Ndiye anayeweza kusema kiti hiki kikae pale au picha hii ikae pale, ndiye anajua kupamba sebule ikae vipi na chumba kikae vipi.
Mm.
Kwa hiyo hatujakosea, na Mungu hakukosea kumweka mwanamke achukue nafasi.
Mm.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tumuombee Mheshimiwa wetu Samia Suluhu ili aweze kusimama katika ramani ambayo Mheshimiwa JPM marehemu ambaye ni hayati sasa ameacha. Na Mungu ambariki Mheshimiwa Rais, na tunaamini sasa kama kanisa tunajua ni muhimu kuwaombea viongozi wetu, maana wanasimama katika vita.
Mm.
Kama kanisa lazima tuwaombee.
Mm. Amen. Amen. Labda kwa kifupi basi utuombee mtumishi, lakini pia uliombee taifa la Tanzania ili likapate kuwa na amani, upendo na baraka hasa katika hiki kipindi kigumu.
Amen. Jambo kubwa kabla sijaomba, napenda kila Mtanzania apate kujua, tuelewe moja kwa moja kwamba mheshimiwa aliyelala ni mwanadamu na imefika wakati ameondoka, na kwake yeye hajapoteza, kwa sababu kufa ni faida ukiwa katika Kristo, lakini kuishi ni Kristo. Kwa hiyo Tanzania tumepoteza, lakini bado ameacha mbegu, lakini yeye hajapoteza kwa sababu alimwamini Kristo. Na tuamini ya kwamba mpendwa wetu yuko salama. Alikuwa wazi wazi anatamka kwamba Yesu au Mungu ndiye awe mbele. Kwa jambo kubwa, ningependa kuwaomba Tanzania tuwe na amani na tukubali kwamba mpendwa wetu amelala kwa amani.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Basi ninaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Asante kwa ajili ya baraza la mawaziri. Asante kwa sababu ya atakayechaguliwa kuwa makamu wa rais. Tunaliweka hilo mikononi mwako Mungu. Asante kwa sababu ya bunge lote. Asante kwa sababu ya madiwani. Asante kwa ajili ya kila uongozi ambao uko ndani ya Tanzania. Tunaibariki nchi hii. Tunakushukuru kwa yote na tunakushukuru kwa muda uliotupa kuwa na rais wetu. Na sasa tunakushukuru kwa sababu ya safari inayoendelea. Tunaomba ukampe hekima Mheshimiwa Rais na ukampe amani kila Mtanzania, na kukubali na kuona mbele na kukubali kusudi lako Mungu juu ya taifa hili. Asante Mungu kwa kibali chako. Tunakwenda kinyume na kila ila na mipango ya adui na huzuni kupita kiasi hazina nafasi, bali tunatangaza neema ya Mungu kutawala katika jina la Yesu. Amen.
Mimi ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu, na ninaamini Watanzania wote wamekusikia, na pia kupitia saizi kwenye Chomoza Clouds TV ambako tuko kwenye maombolezo haya ya siku 21. Lakini niseme kwa sasa ni kushukuru kwa sababu najua unaingia kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Kwa hiyo kwa Mtanzania ambaye unaangalia TV, niko live na mtumishi wa Mungu, lakini tumezungumza kwa uchache na sasa naingia kwenye madhabahu. Kama unaguswa, una jambo lolote, basi unaweza kwenda ukawahi ibada. Naomba nikuulize tu maswali mawili tu mtumishi. Ibada leo zitakuwa ngapi kwako?
Ibada leo ni ibada mbili tu.
Ndio.
Ndio.
Ibada mbili.
Ambazo Ibada mbili.
Ndio. Ya kwanza itakuwa saa ngapi na ya pili itakuwa
Ambazo ya kwanza inaanza saa hii, muda huu imeshaanza.
Ndio.
Mpaka saa 6.
Ndio.
Na saa 8 itaanza ibada nyingine kubwa mpaka saa 12.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki. Mungu aibariki Tanzania.
Amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika